Karibu kwenye kipindi cha urembo na mitindo. Mimi ni Janet Mesomapya na leo nakuletea orodha ya brand kubwa tano za mitindo ambazo ni za thamani kubwa zaidi duniani. Unapoona wanamitindo na mastaa wakubwa mbalimbali duniani wakitokea kwenye majukwaa, matukio na kwingineko wakiwa wamependeza, ujue kuna uwezekano wa kuwa wamevalishwa na moja kati ya brand hizi. Namba 5 ni brand ya Prada. Hii ni brand iliyoanzishwa mwaka 1913 na Muitaliano Mario Prada huko nchini Italia. Inazalisha bidhaa za ngozi ikiwa ni pamoja na mikoba, viatu, accessories, perfume na bidhaa nyingine nyingi. Brand hii ambayo kwa sasa inaendeshwa na mtoto wa kike wa mwanzilishi wake huyo Mario ajulikanaye kama Luisa Prada, hadi kufikia Septemba 2017 ilikuwa ni brand ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.7 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 6.4. Brand ya nne ni Versace. Hii ilianzishwa na mbunifu wa mavazi maarufu Gianni Versace mnamo mwaka 1978 huko nchini Italia. Gianni alipoteza maisha Julai 1997 baada ya kupigwa risasi, na brand hii iliendelezwa na dada yake Donatella Versace ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa ubunifu hadi leo hii. Mpaka sasa Versace ni brand yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.5 sawa na shilingi trilioni 13 za Kitanzania. Namba 3 ni brand ya Gucci. Gucci ilianzishwa mwaka 1921 na Guccio Gucci wa nchini Italia. Ilianza kwa kutengeneza bidhaa za ngozi, lakini miaka takriban 20 mbele ilifanywa kuwa kampuni kubwa ya mitindo ambayo ndiyo inayofahamika hadi sasa. Kwenye miaka 1990 kampuni hii iliamua kumchukua mbunifu wa mitindo maarufu wa Marekani Tom Ford ili kufufua uzalishaji wa nguo za kike ambazo zinaendelea kubamba kwenye tasnia ya mitindo hadi leo hii. Kampuni hii kwa sasa ina thamani ya dola za Marekani bilioni 12.4 sawa na shilingi trilioni 29.7 za Kitanzania. Namba 2 ni brand ya Louis Vuitton. Tofauti na utakavyofikiria, brand hii ilianzishwa miaka mingi iliyopita. Ilianzishwa mwaka 1854 na Mfaransa Louis Vuitton. Louis Vuitton alianza kutengeneza mabox na baadaye alikuja kuwa mtengenezaji na mfanyabiashara maarufu wa matranka na baadaye kufungua duka lake jijini Paris. Hivi sasa kampuni hii ina thamani ya dola za Marekani bilioni 28.1 sawa na shilingi trilioni 67.4. Na namba 1 si nyingine ni Balenciaga. Hii ni kampuni ya mitindo iliyopo nchini Hispania na ilianzishwa mnamo mwaka 1919 na mbunifu Cristobal Balenciaga. Akiwa mtoto mdogo alianza kufanya kazi kama fundi cherehani na baadaye kuanzisha kampuni ya ubunifu wa mitindo. Leo kampuni hii inatajwa kuwa na thamani kubwa kuliko kampuni nyingine yoyote ya mitindo duniani. Kampuni nyingine maarufu za mitindo ambazo pia zimefanikiwa kuwa brand kubwa pamoja na Dolce and Gabbana yani D&G, Dior ya Ufaransa, Burberry ya London Uingereza, Ralph Lauren ya Marekani, Givenchy ya Ufaransa pamoja na Chanel pia ya nchini Ufaransa. Kama wewe ni mpenzi wa mitindo, umepata kufahamu kampuni na brand za mitindo ambazo ni za thamani ya juu sana na hata gharama za bidhaa zake ziko juu pia. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa story mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye website zetu Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.